E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tessy Chocolate. Nimeamua bwana mimi kupita huku kwa Tessy Chocolate niweze kuona kuhusiana na hizi mambo ambazo Mange Kimambi anadai ataziachia siku ya Idi. Mambo ya Aslay, video zake za ngono, kwamba bwana ataziachia siku ya Idi. Sasa binafsi nikaenda huku kwa Tessy Chocolate kuweza kuona labda akasema chochote kuhusiana na hiyo issue ya mzazi mwenzake ambaye ni Aslay kuweza kuingia katika 18 za Mange Kimambi, na video zenyewe hizo ni chafu kweli. Mange Kimambi anasema ni wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, yani ndo hivyo, anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile. Haya, kwa sasa hapa kwa Tessy Chocolate nikakuta Tessy kaposti, ilikuwa ni 2 days. 2 days ameposti picha zake pamoja na video akiwa dukani kwake Momo Beauty, na amekuja tu na kuandika kwamba Ramadhani Karim, CEO wa Momo Beauty Products, makeup amemekapiwa habari na amemekapiwa amefanyiwa makeup na huyu anaitwa Glory. Sasa hapa comment za watu walio wengi ni wanamgusia tu kuhusiana na swala la Aslay, ambapo huyu hapa anasema kwamba swala la Aslay unalionaje? Swala la Aslay unalionaje? Ambako hapa watu wakaja wakasema kwamba nilijua tu lazima atatokea mtu atachomekea hii mada. Yakaja akasema ndo nikatafuta hii comment pia kwa sababu kwamba yeye namuhusu nini? Mambo ya Aslay yeye anamuhusu nini? Huyu akaja akasema pia kwamba jamani nyie mnatia udhu vipi na kope bandia na nywele bandia na kucha bandia? Anasema kwamba mtanitukana mlivyokuwa na hasira. Huyu akaja akasema pia kwamba labda mwenzio anafunga tu bila ibada, kwa sababu kwamba wakati wa hivyo hutolewa. Kumbuka picha au video ni muda mchache sana, wakifika wakati wa kuomba hivyo vitu vinatolewa. Kwa sababu kwamba punguza sauti, ukoo wako hatuna hela ya mwanasheria, tunanunua sukari za futari na maji ya mkokoteni tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe alibadili lini dini, maana ni Muislamu siku zote toka anazaliwa, wazee wake wote ni Waislamu. Okay. Yakaja akasema kwamba dada, naomba mtoto wako mlinde sana, babake Aslay ni da, akaweka pale jina la mtu ambaye anaingilia anafanya mapenzi kinyume na maumbile. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema comment unaoitaka hata mimi sijaiona bado naitafuta kama wewe hivyo hivyo. Anasema kwamba baby daddy bwana. Manake huyu hapa amegusia kwamba eti comment watu wanaoitafuta kuhusiana na Aslay hata yeye pia anaitafuta. Anasema kwamba na mimi naisubiria kutoka kwa watu hivyo hivyo. Alafu akamalizia kwa kusema baby daddy bwana. Yakaja akasema kwamba basi naiandika mimi hapa, namuuliza ameona baba mtoto wake anakula kisamvu cha kopo. Yakaja akasema pia kwamba hizi picha unasafishia studio gani? Kwa sababu kwamba hivi Aslay, kwamba hivi Tessy umemuona Aslay kwa Mange? Yakaja akasema kwamba mke wake Aslay huyo, kwa sababu kwamba Baba Moza kaachia movie huko ya pono. Anasema kwamba unalizungumziaje hilo? Yakaja akasema pia kwamba wakiingia kwenye Momo naomba niambie, nikuulie mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba futari wapi tajiri? Kwa sababu kwamba Allah aendelee kukubariki zaidi. Kwa sababu kwamba mashallah Ramadhani mubaraka my director. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba picha kama hiyo upo Photolab ukitaka kufanana naye na okay. Yakaja akasema pia kwamba mashallah bi mzuri kweli kweli, vipi umemuona baba watoto wako kwa Mange Kimambi? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Bukoba Kagera zipo. Okay, sawa, watu hapo wanaanza kuongea kuhusu Momo. Yakaja akasema kwamba mashallah Tessy Chocolate we ni mzuri sana. Yakaja akasema pia kwamba ofisi yako imekupendeza mwenyewe, mimi naomba ajira kazini kwako.
So ndo hivyo, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Watu wanamuuliza kuhusiana na Aslay. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe ni mzuri sana, ilikuwaje mpaka ukaenda kwa yule jamani, hapa watu wanamuita Aslay majina ya hovyo kweli kweli. Yakaja akasema kwamba roho ya Kikristu mwili wa Kiislamu. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba mashallah bi mzuri kweli kweli, kwa sababu kwamba wacha kusifia ujinga, bi mzuri wa hivi. Kwa sababu kwamba mashallah umependeza ukivaa stara, Allah akuongoze uwe mke mwema kwa mumeo. Yakaja akasema pia kwamba mashallah, yakaja akasema kwamba mume wake yuko huko anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Yakaja akasema mashallah, katoto kangu karembo, Tuts girl, Ramadhani Mubaraka, hizo dresi kama ziendelee hivi. Sasa kwamba au unasemaje TESSY Chocolate? Anasema pia kwamba anayekuvalisha endelee kukuvalisha. Yakaja akasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba ikiwa umefunga na unapenda kupungua basi ni follow. Okay. Hapa akaja akasema by the way TESSY Chocolate ameposti hizo picha, kuna za leo pia hapa mnaona ameziposti masaa kama mawili, alafu akasema kwamba ila nimsifie tu mume wangu. Anasema kwamba kokote alipo amepata chombo, mashallah, iftar date. Unaona bwana. So hapa maana yake TESSY Chocolate anasema kule halipo mume wake anamsifia kwamba bwana kama ni chombo amepata. Manake TESSY Chocolate mwenyewe anajikubali kuwa ni chombo, mashallah amependeza, kwamba ni mzuri. Kwa sasa kwamba unamuongelea nani, Aslay au? Yakaja akasema pia kwamba mashallah. Yakaja akasema pia kwamba du, anasema kwamba frequently. Yakaja sasa pia kwamba msifia na kameramani bwana, kakaa engo nzuri kukupiga picha. Yakaja sasa pia kwamba mashallah umependeza kweli kweli Tessy.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.